Naam, mtazamaji wa Sibuka TV, ninayo furaha kubwa siku ya leo kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri ambacho tunaenda kuangazia malezi ya watoto. Na kabla hatujaanza, nitaomba nimuombe Mungu aenende pamoja nasi katika kipindi chetu hiki cha leo. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza, wewe ni mwema na mwaminifu. Yesu Kristo, niko mimi lakini pia na watazamaji wangu wanaonitazama. Naomba neema yako izidio ikapate kutufunika, ukatufundishe, ukatuguse Bwana, ukatuhekimishe, ili Mungu tupate mfalme neema ya kuwalea watoto tulio nao kwa ajili ya kulijenga kanisa, kulijenga taifa, lakini pia na kuzijenga jamii zetu. Ninakubariki na kutukuza Mwokozi kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mtazamaji wa Sibuka TV, kama niliposema hapo mwanzo, tuna kipindi chetu kizuri ambacho ni kipindi kinachoenda kuangazia malezi ya watoto. Na tunamtukuza Mungu sana. Kipindi hiki cha leo ni sehemu ya pili ya kipindi kile ambacho kilitangulia kuwepo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo alitupatia au wakati mwema ambao alitupatia katika kipindi kilichopita. Tulimuona Mungu pakubwa sana, na nimepokea simu nyingi kutoka kwako wewe mtazamaji, namna ambavyo uliipokea. Namshukuru Mungu na Roho Mtakatifu ambaye aliweza kutusikizisha maneno yake, na kupitia neno lake najua kwa tunaenda kuelimika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Langu naitwa Mwalimu Linus Oscar Rwabigene, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu. Lakini pia ni baba wa familia, nina mke, nimeoa, lakini pia Mungu amenibariki watoto wawili. Na ninapatikana katika kanisa la EAGT Nyamkazi iliyoko mjini Bukoba. Lakini pia kanisa hilo liko chini ya Mchungaji Daktari Winifrida James Rwezaula. Lakini pia huwa anapatikana katika hapa Bunda mjini, ambapo niko chini ya mchungaji na askofu Musa Isaya Onyango. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha leo ambapo tutakwenda kumwona Mungu na Mungu atatupa neema kujifunza mambo makubwa. Nikukaribishe sana katika kipindi chetu hiki cha leo ambacho nimesema kama hapo niliposema awali kuwa tunaenda kuangazia malezi ya watoto. Mungu alikuwa mwema. Kipindi kilichopita tuliangazia nguvu ya upendo wa mzazi kwa mtoto. Tuliangazia mambo mazuri kabisa, tuliona namna ambavyo upendo unaweza unatufanya tuwe watu au tuwe kitu, kama tulivyosoma kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini tuliangazia mambo kadha wa kadha ambayo kwa kweli Roho Mtakatifu alitufundisha kwa namna gani ambavyo sisi wazazi tunaweza tukawalea watoto wetu na tukawapenda, na athari chanya za upendo, lakini athari asi ambazo zinaweza kutokea kama tusiposimama katika nafasi zetu kuwapenda watoto wetu ambao Mungu ametubarikia. Na tunamtukuza Roho Mtakatifu na tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo kubwa. Lakini siku ya leo tunaendelea, ni sehemu ya pili kama nilivyosema hapo awali ya kipindi chetu cha leo. Kipindi kilichopita tuliangazia nguvu ya upendo wa mzazi kwa mtoto. Lakini kipindi hiki chetu cha leo tunaenda kuangalia pande sasa wa mtoto. Inapotokea mzazi hajasimama katika nafasi yake au si tu kusimama kwenye nafasi yake, kuna namna ambayo inaweza ikatokea mtoto akajenga chuki, mtoto akawa hana upendo. Ni madhara gani au ni matokeo gani yanaweza yakatokea pale mtoto anapokosa upendo, anapokuwa hana upendo kwa mzazi? Tunawalea watoto, wakati mwingine tunawalea watoto wa ndugu zetu, tunakuwa nao. Utasikia visa ambavyo mtoto anaishi nyumbani, anatoka anaenda kusema mambo mabaya ya nyumbani kwao, na anasema kuwa ni kwa namna fulani hawampendi, hawafanyi hivi, na anajenga chuki. Lakini chuki hiyo inaweza ikasababishwa kwa maana ya kwamba imesababishwa, lakini pia chuki inaweza ikapelekewa tu kwamba mtoto ametokea tu kwa sababu ya ujinga au kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, kajikuta akajenga chuki, akawa hana upendo. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo tunaenda kuangazia matokeo ambayo yanaweza yakatokana na mtoto kutokuwa na upendo kwa wazazi, lakini pia si tu kwa wazazi, kwa sababu akiukosa upendo kwa wazazi vile vile anaweza asiipende jamii ambayo imemzunguka. Na tutaenda kuanza moja kwa moja kama nilivyokwisha sema hapo awali. Tuliangalia mambo mengi. Sasa Tunapojifunza kwa habari ya matokeo ambayo yanaweza yakatokana na mtoto kukosa upendo, ni vizuri tuangazie sababu zipi ambazo zinaweza zikasababisha huyu mtoto kukosa upendo, kutokuwa na upendo wa dhati, kuwa na chuki, kujenga chuki ndani ya moyo wake kwa mzazi wake ama kwa wale watu ambao wanamzunguka. Ni mambo gani ambayo yanaweza yakapelekea mtoto kukosa upendo? Yako mengi tulijifunza wiki ijayo, lakini pia kwa uchache tutaenda kuangazia kabla hatujaenda kuangalia ni matokeo gani yanaweza yakatokana na pale mtoto atakapokuwa hana upendo. Jambo la kwanza ambalo linaweza likasababisha mtoto kukosa upendo, kama tulivyoona wiki iliyopita, ni kwamba pale ambapo mtoto hakupendwa. Sababu ya mtoto kukosa upendo ni pale hali ya kutokupendwa. Kama mtoto hakuonyeshwa upendo pale alipokuwa mdogo, hii hali inaweza ikampelekea na yeye kuwa na chuki, kujenga chuki, kutokuwa na upendo wa dhati. Na katika hali ya kawaida, mtu ambaye hakupendwa ni ngumu sana, inahitaji neema ya kimungu kuingilia kati yeye kuonyesha upendo. Kwa hiyo sasa hali ya kutokupendwa kwa mtoto huwa inapelekea mtoto kutokuwa na upendo. Mtoto anakosa upendo kwa wazazi, anakuwa na chuki. Na hii inapelekea mtoto kukosa upendo hata kwa wale wanaomzunguka, jamii inayomzunguka anapokuwa shuleni na mambo kadha wa kadha. Lakini pia watoto wengine wanakosa upendo kutokana na wale tu wanaowazunguka. Wakati mwingine watoto wanakuwa na watu wanaowazunguka watoto wenzie. Utamwona mtoto anamchukia baba kwa sababu pengine baba hakumnunulia nguo ya sikukuu. Na wakati huo huo haelewi kuwa baba pengine ana majukumu makubwa zaidi ya ile nguo ya sikukuu. Au anamchukia mama kwa sababu mama hakufanya jambo moja mbili tatu. Na hili limejenga hali ya chuki kwa watoto, kwa mzazi. Mtoto amekuwa akimchukia mzazi kutokana na hali ya kuwa haoni kama anafanyiwa vitu ambavyo wenzake wanafanyiwa. Lakini tuelewe tu kuwa ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 15, neno la Mungu limetabiri au limeeleza hali ya moyo wa mtoto. Ukisoma pale Mithali ile sura ya 22 mstari wa 15, kuna maneno ya Mungu ya ajabu sana. Wakati mwingine ni ukweli ambao unaweza usikubalike, lakini ndio uhalisia, ndio neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Soma pale Mithali sura ya 22 mstari wa 15b. Nasema ujinga umefungwa, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtoto huwa kuna ujinga unakuwemo humo ndani. Unaona? Kwa sasa hii huwa inapelekea mtoto wakati mwingine akiangalia mafanikio au akiangalia mambo yanayoonekana ya watoto wenzie, anajikuta anakosa amani, anajikuta anajenga hali ya kuwa mimi nyumbani hawanipendi, labda kwa sababu hawakunifanyia mambo kadha wa kadha. Labda mimi nyumbani hawanipendi kwa sababu mtoto wa jirani walimnunulia baiskeli, mimi hawakununulia baiskeli. Kwa hiyo mtoto anajiona kama hapendwi, anajenga hali fulani ya ndani ya chuki ya kutokuwapenda wazazi wake kutokana na vile vitu ambavyo yeye amevikosa, lakini akiangalia kwa wale wanaomzunguka watoto wenzie wanavipata. Kwa wewe mtoto unayenisikiliza, ni lazima kujua tuna utofauti wa vipato. Mungu ndiye anayetubariki, lakini pia kuna mambo ya muhimu na mambo ya muhimu zaidi. Kuna wakati mwingine mzazi hata kununulia nguo ya sikukuu, lakini amekuwekea ada kwa ajili ya wewe kuanza shule. Wakati mwingine mzazi hata kununulia nguo ya sikukuu, lakini kupitia ile hela ambayo hakukununulia nguo, kiko kitu kingine cha muhimu zaidi ya hiyo nguo. Pamoja na kwamba hii haimaanishi kwamba wazazi tusiwajali watoto kuwanunulia nguo ama kuwanunulia vitu vya kupendeza. Hapana, lengo tu ni kwamba pale ambapo Mungu anakuwa ameachilia baraka na uwezo wa kuwahudumia, basi tunaweza tukafanya, lakini isiende mbali ikawa kwamba ukaishi mzazi ukaishi kwa pressure au ukaishi kwa shinikizo la kutoka nje. Mtoto anatazama vitu fulani, anaona kwamba kwa sababu amevikosa basi apendwe. Unaona? Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo watoto wakati mwingine kwa sababu ya ujinga ulio katika moyo wao, sawa sawa neno la Mungu tulisoma kwenye kitabu cha Mithali, inawapelekea kuwa na hali ambayo inaweza ikawafanya wakaona kuwa wapendwi nao wakajenga chuki. Lakini pia wakati mwingine kukataliwa, roho za kukataliwa. Nilifundisha kipindi kilichopita, baba au mama ukianena mabaya au ukamchukia mtoto akiwa mdogo, akiwa tumboni, yule anasikia.
Yule anasikia. Ndio maana kama mama akifurahi na mtoto wake tumboni anafurahi. Baba akija akamkumbatia mama kwa furaha, familia ikiwa na furaha, unasikia na mtoto naye anacheza mle ndani. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kama ukimkataa mtoto, ile roho ya kukataliwa inamfuata mpaka hata atakapokuwa amekuwa au amezaliwa, ile hali ya kukataliwa inamfuata. Inahitaji neema ya Mungu sana kumkomboa mtoto katika hali hiyo. Sasa pale anapokuwa amekataliwa, hata kama baba uliyemkataa hutakuwepo, kile kitu kimejengeka, au mama ambaye ulimnenea mabaya hutakuwa, kwa maana ya kwamba utakuwa umekwisha mzaa, umemaliza, kile kitu kinanena, kile kitu kinafanya kazi. Kwa hiyo hali fulani ya chuki inajengeka kwa mtoto kwamba baba pengine alinikataa au mama alinikataa. Ile hali hujenga chuki na inamfanya mtoto kutokuwa na upendo wa dhati kwa mzazi husika. Lakini pia wakati mwingine hali ya chuki ya kutokuwa na upendo kutoka kwa mtoto, na upendo wa mtoto, wakati mwingine imepelekewa na mzazi mwenyewe. Tunaishi familia zina mijengeko mbalimbali. Wapo wazazi wanaishi pamoja, lakini pia wapo wazazi wengine hawaishi pamoja. Wewe baba unaishi na watoto tu hao, au wewe mama unaishi nao watoto ambao mliwapata na huyo baba. Lakini hii haitakiwi kuwa sababu ya wewe mama kupanda maneno ya chuki kwa mzazi. Wako mama wameishi na watoto ambao baba zao waliwaacha na wamekuwa wakiwanenea mabaya kwa sababu wao walikosana na baba zao. Kwa hiyo wamekuwa wakiwanenea mabaya wa baba, wamenenea maneno mabaya. Kwa hiyo mtoto anachukua tu, anachukua. Hii hali inajenga chuki. Na ikishajenga chuki, mtoto hata kuja akaye ampende baba, labda neema tu ya Mungu ishuke. Atazama baba alikuwa anamtesa mama, au baba alikuwa anafanya moja mbili tatu kwa mama, au baba alikuwa anamfanyia ukatili mama. Kwa hiyo sasa katika mazingira kama hayo, mtoto akili yake inavurugika, hata kuja ampende mama. Na ndio maana tuna watoto wanakuwa mabinti. Wakati mwingine wanasema mimi nataka tu nipate mtoto. Hali ya kuishi na mwanaume hapana. Ni hali ambayo inajengeka. Wakati mwingine imejengwa huko nyuma. Jengwa huko nyuma. Kwa hiyo sasa, mpenzi mtazamaji unayenisikiliza, kwa hiyo wakati mwingine hali ya chuki inajengeka kwa mtoto kutoka kwa mzazi mmoja. Wewe mzazi ambaye Mungu amekupa neema kumlea huyo mtoto, kumbuka kile unachokipanda kitaleta matokeo au kitaleta matunda, na athari zake sio tu kwamba anapokea kile ambacho unamwambia. Hizi athari zinaweza zikatembea hata mpaka kwenye familia yake. Mpaka kwenye familia yake. Mtoto akajenga chuki kwa mume wake, anajenga chuki kwa sababu aliambiwa baba alikuwa ampendi, baba alimfanyia mambo mabaya. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine chuki inajengeka ndani ya moyo wa mtoto kutokana na kupandikizwa tu, kutokana na kupandikizwa. Kati ya watu walionipigia wakati tumemaliza kipindi kilichopita, mmoja wao alinipa jambo hili kwamba yeye mzazi, mama wa familia, baba amesafiri au anakuja hata kila weekend, kuja Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, baadaye anaondoka. Lakini anaporudi nyumbani, namna anavyokuwa na wale watoto, anakuwa na wale watoto kwa kuwadekeza. Anakuwa na wale watoto kwa kuwadekeza. Hii inawafanya watoto waonekane, wamuone mama kama mama ni mtu katili, mama hatupendi. Mama hafai kabisa. Lakini anasahau kuwa mama ukali wake au kila ambacho anakihimiza ni kwa ajili ya kumjenga huyo mtoto mwenyewe. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida mtoto atajenga chuki katika upande mmoja wa wazazi. Kwa hiyo wazazi, tunaishi kwenye mambo kadha wa kadha, hali ya ajira zinatofautiana. Wakati mwingine unafanya kazi mbali, unarudi baada ya miezi miwili mitatu. Hebu unaporudi hakikisha nyie kama wazazi, Mungu amewapa neema, mumlee mtoto katika hali inayofanana. Asione mzazi mmoja ananichukia kwa sababu mzazi mmoja anamdekeza. Mkae kwa pamoja, mwalee watoto wenu katika maadili, na wote kwa pamoja mkiwa na jukumu la kumfanya yule mtoto kuwe na katika njia zinazompendeza Mungu. Kwa hiyo yako mambo mengi, hayo ni baadhi ambayo yanaweza yatokanayo na yanayoweza kusababisha chuki, inaweza kusababisha chuki au inaweza kusababisha mtoto kutokuwa na upendo kwa wazazi. Lakini pia la mwisho ambalo tunaweza tukaliangalia sababu za mtoto kukosa upendo kwa wazazi au na kwa watu wanaomzunguka ni vipindi vya makuzi. Tunaelewa katika makuzi kuna kipindi ambapo mtoto anahama kutoka mtoto kuwa mtu mzima. Kile kipindi cha katikati, wakati wa barea, wakati mtoto kuvunja ungo, ni wakati ambapo mtoto anakuwa hataki kumsikiliza mzazi, Hataki kusikiliza chochote. Ni wakati anataka na yeye ajiamulie maamuzi yake. Sasa katika msingi huo unajikuta mzazi kila anachomwambia mtoto, mtoto anaona ni kama vile mzazi ananichukia, au mzazi anipendi. Unaona hali kama hizo. Lakini wewe mtoto unayenisikiliza, wenye miaka kadha wa kadha ambayo inaelekea katika kipindi hicho, mjue tu kwamba mzazi huyu wako, mzazi wako hawezi kukwambia mabaya. Mzazi anakujenga, anataka siku moja na wewe uwe mama bora au uwe baba bora, siku moja uwe mtu ambaye utaleta manufaa kwa kanisa, utaleta manufaa kwa familia yako mwenyewe, lakini pia utaleta manufaa kwa taifa na hatimaye kwa jamii nzima. Kwa hiyo ziko sababu nyingi kama nilivyosema. Sasa twende tukaangalie kwenye kiini chetu cha somo ambacho tunaangalia ni matokeo gani yanaweza yakapelekewa na mtoto kutokuwa na upendo kwa mzazi, mtoto kukosa upendo kwa mzazi, na hii pia inapelekea mtoto kukosa upendo hata kwa watu wanaomzunguka. Ni kwa namna gani, ni matokeo gani yanaweza yakatokea? Labda wakati tunaelekea kuangalia matokeo haya, niseme jambo moja. Chuki inatoka kwa shetani. Chuki inatoka kwa shetani. Hali ya kutokupenda inatoka kwa shetani. Pamoja na kwamba kuna mambo yanaweza akapelekea mtoto akajengwa au akawa na hali ya kutokupenda, lakini tuelewe tu shetani ndiye baba wa uovu. Na siku mara nyingi shetani huwa anataka mtoto na mzazi wafarakane, wakisha farakana apate nafasi ya kumpiga mtoto. Tunaelewa kwamba neno la Mungu lilisema sisi watoto au watoto wawatii wazazi. Watoto wawatii wazazi wao katika Bwana. Na neno la Mungu linasema kati ya amri yenye ahadi ni ile ya amri ya watoto kuwatii wazazi wao. Sasa katika hali ya kawaida kama mtoto hatampenda mzazi, hata kuwa na upendo wa dhati kwa mzazi, hata hali ya utii kwa mzazi itapotea. Na shetani akishaleta hilo katikati ya mtoto, hali ya kutokumpenda mzazi ikishakuwepo, automatically kitakachofuata ni nini? Ni kwamba shetani atapata nafasi ya kumpiga huyu mtoto, kwa sababu iko laana ambayo ipo imeamliwa endapo mtu hatawatii wazazi wake. Neno la Mungu linasema tuwatii wazazi tupate heri na miaka mingi. Hii kinyume chake ni kwamba endapo mtoto hatamtii mzazi wake kwa sababu ya chuki ambayo amejenga ndani ya moyo wake, kimsingi ni kwamba hatapata heri. Kinyume chake kuna mambo mabaya na mikosi na tabu na vitu kama hivyo vitamfuatilia. Kwa hiyo chuki inapokuja baina ya mtoto na mzazi, lengo shetani ni ili amvuruge huyu mtoto asifike mahali akazipokea baraka za kimungu ambazo Mungu ameziahidia. Mtumishi wa Mungu mmoja, mchungaji wangu, mchungaji Ifida, akawa anatufundisha, anasema kuwa baraka inatoka kwa Mungu, lakini anayedhihirisha baraka, muidhinishaji wa baraka ni mzazi. Mzazi ana nafasi kubwa kwenye baraka ya mtoto, kwa sababu kama akitii na kukubali maagizo, neno la Mungu linasema kuwa atakuwa heri, atapata heri, atapata mafanikio. Kwa hiyo inamaanisha nini? Ni kwamba chuki inapotokea baina ya mzazi na mtoto, mzazi inabidi uwe makini sana. Kwa sababu nia ya shetani ni ili mkorofishane wewe na mwanao, apate nafasi ya kumweza mwanao. Sasa kabla ila halijatokea, ndio maana tunajifunza kama hivi tunajifunza namna njema ya kuwalea watoto. Watoto wakati mwingine wanatuchukiza, unajikuta unasema mambo mabaya, unamtukana mtoto, unatamka mabaya. Tafadhali mzazi, nafasi unayoicheza mzazi, nafasi ambayo Mungu amekupa ni nafasi ya kipekee sana. Kuwa makini kwenye kile unachokitoa kwenye kinywa chako. Yaani hata kama itafika mahali atakuchukiza kwa namna gani, tafadhali tafadhali Mungu akutie nguvu, akupe hali ya kustahimili. Usiseme mabaya kwa mtoto, kwa sababu nia ya shetani ni kile kibaya ambacho wakati mwingine unataka ukitamke. Ukikitamka kinakuwa katika ulimwengu wa roho. Kitamka kinaenda kuwa katika ulimwengu wa roho, kitamtesa huyu mtoto katika maisha yake. Na hatujui siku za kuishi ambazo Mungu atakuwa ametupa. Akikujalia miaka kadhaa ya kuwepo duniani ukaondoka. Haya sasa umeshaondoka, ulitamka mabaya kwa mwanao, itakuwa ni kwa namna gani mateso atakayopata huyu mtoto? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unayenitazama, unayetufuatilia kupitia TV yetu ya Sibuka, lakini pia na kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Facebook na Instagram na YouTube, naomba tu Mungu akutie nguvu uelewe hili. Tafadhali Mungu akujalie kuwa na ustahimilivu. Pale mtoto anapokengeuka, anapoonyesha hali ya dharau, kutokupenda, mzazi kuwa na ustahimilivu. Chunga kinywa chako, kwa Sababu nafasi ambayo Mungu amekupa katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho ni kubwa mno kuliko vile ambavyo unaweza kufikiri. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu. Sasa ni matokeo gani ambayo yanaweza yakatokea pale mtoto atakapoukosa upendo, atakapokuwa hana upendo kwa wazazi na kwa wenzake? Jambo la kwanza ni kwamba hii itatengeneza roho ya ukatili. Itatengeneza roho ya ukatili ndani ya mtoto. Ikiwa ameacha kukupenda wewe mzazi, je, yule rafiki yake anayesoma naye shule, yule ndugu yake, yule wanayecheza naye mtaani, unafikiri atampenda? Katika hali ya kawaida ni hapana. Familia ndiyo pishi, familia ndiyo jiko linalopika mambo yote. Kwa ikiwa amekosa upendo kwenye familia yake, amekosa kumpenda mama, amekosa kumpenda baba, amejenga chuki kwa baba na kwa mama, sio rahisi huyu mtoto kuwapenda watu wa nje, na hii itapelekea kujenga roho ya kikatili. Tumesikia mambo mengi yanatokea siku hizi. Kuna mwanafunzi wangu mmoja nilimfundisha, na yule kijana kwa kweli hakuwa anawapenda wazazi wake. Baba alipambana sana ili asome, akawa ameacha shule mtoto huyo, lakini baba akapambana akamchukua, akaita mpaka kikao cha wanandugu, akakaa akamwambia, bwana, naomba ujitahidi usome. Sisi wazazi wako, baba yako tunatamani sana usome. Wakati huo mama yao alikuwa amekwisha fariki. Muda umeenda, muda umeenda, yule mtoto akaletwa, na mimi nilikuwepo kama mwalimu wake, nikawa namfundisha namfundisha. Mungu akamsaidia akafaulu vizuri. Lakini taarifa ambazo zilikuja kutokea, yule mtoto kwa kushirikiana na kaka yake wakamdhuru baba yao kiasi cha kumuua. Haya mambo yako mitaani kwetu yanasikiwa, lakini yanaanza taratibu, yanaanza taratibu. Mtoto anakosa upendo, ile hali inaendelea kujengeka na anatengeneza roho ya ukatili, anaweza akafanya jambo baya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hii inapelekea ukatili, inapelekea ukatili kwa watoto. Mtoto anakuwa na ukatili, anaweza akafanya jambo baya kwa wenzake walioko mashuleni, kwa wenzake anaocheza nao mitaani. Pale unapokuwa mbali mzazi, yeye anafanya jambo ambalo linatisha, unakuja kusikia, unasema hivi, huyu ni mwanangu. Kwa hiyo roho ya ukatili inajengeka. Haya ni matokeo ambayo yanaweza yakatokea pale mtoto atakapokosa upendo, atakapokuwa hana upendo kwa wazazi na kwa wenzake. Lakini vile vile upelekea mtoto kujiingiza kwenye makundi au vitendo viovu. Hali ya mtoto kutokuwa na upendo kwa wazazi kwa sababu hana anayemsikia. Ikiwa atakuwa amekosa kumsikia mzazi wake, hivi unafikiri nani atakayesimama? Kwa hiyo watoto wamejiingiza kwenye mambo ya maovu, wamekuwa wezi, wamejiingiza kwenye mambo ya ubakaji, wamejiingiza kwenye mambo ya uvutaji sigara na uvutaji bangi. Wengine wametoroka mpaka majumbani kwao, wameenda mitaani, wamejiita wao ni watoto wa mitaani. Lakini sio kwamba watoto wote wa mitaani kwamba hawana wazazi au ni mayatima. Pana. Kuna wengine tu kwa kukosa kujenga chuki, kwa hali ya chuki kwa wazazi wao na kwa walezi wao, anaamua tu kutoka. Anaona baba siwezi kumsikiliza, bora nikamsikilize jamaa wangu mwenzangu huyo, mshikaji huyo ambaye yuko huko. Watu ambao wa mitaani. Anatoka huko, anatoka nyumbani anakwenda mtaani. Anakuwa mvuta bangi, anakuwa mwizi, anafanya mambo ya kutisha. Kwa hiyo hizi tabia zinajengeka taratibu, lakini chanzo ni pale mtoto anapokosa upendo, anapokosa kuwapenda wazazi, anapokosa kuwapenda watu wanaomzunguka, anapokosa kuwapenda, kuonyesha upendo katika familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji unayenitazama. Kwa hiyo tumeona kwa jambo la mojawapo pia ya matokeo ambayo yanaweza yakatokea pale mtoto anapokuwa hana upendo kwa wazazi, huwa inapelekea wazazi kuishi maisha ya huzuni na majuto. Inapelekea wazazi kuishi maisha ya huzuni na majuto sana. Unajua mzazi, hata na wewe mtoto unayenisikiliza, mzazi amejitoa pakubwa sana kwenye maisha yako. Ni mambo mengi wazazi wetu wamejitoa pakubwa mno. Kuna mambo ambayo walitufanyia sisi tukiwa hatujielewi. Kuna watoto wengine baada tu ya kuzaliwa mlijikuta mmepata ugonjwa fulani ambao ulimhangaisha baba, akaenda kule na kule. Wakati mwingine akafunga, akamtafuta Mungu, akaomba Mungu akusaidie akuponye. Mungu akakuponya ukaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo amejitoa pakubwa. Sasa inapotokea wewe mtoto hauonyeshi upendo wa kweli kwa mzazi, au hauonyeshi ule upendo kwa mzazi, ni hatari sana. Kwa hiyo hali ya kukosa upendo, mtoto kukosa upendo kwa mzazi, huwa inapelekea wazazi kuishi maisha ya huzuni sana. Maisha ya huzuni. Mzazi anajikuta anakuwa na maisha ambayo ni ya majuto. Anakuwa na uzee mwema. Biblia hii inapoeleza Ibrahim, mtumishi wa Mungu Ibrahim, baba wa imani, alikuwa mwenye uzee mwema. Maana yake ni kwamba aliweza hata kumuona Isaka. Alimuona Isaka kwamba huyu Isaka atalibeba shauri la Mungu na yale ambayo nimemwamuru atayashika. Kwa hiyo hali yake, maisha yake yakawa na amani. Kati za mwisho akafurahia maisha yake. Akawa na uzee mwema. Sasa endapo watoto hawataonyesha upendo kwa wazazi, mzazi huwezi kujisikia vizuri. Katika hali ya kawaida utajisikia hali ya huzuni, utajisikia hali ya majuto, utasema ilikuwaje sasa nikawa na huyu mtoto. Wewe mtoto unayenisikiliza, isifike mahali mzazi wako akajuta. Akajuta ni hatari mno. Hili jambo lilitokea pale Mungu alipowaumba wanadamu. Mungu kama baba yetu, wanadamu walipokengeuka, kuna nyakati alisema mpaka ninajuta kumfanya huyu mwanadamu, kwa sababu kila nayo yawaza ni maovu tu, ameniasi. Kwa hiyo hata na wewe mtoto unayenisikiliza, hakikisha katika maisha yako, hebu jaribu kuonyesha upendo kwa mzazi wako. Kwa hiyo kuna matokeo makubwa mabaya ambayo yanaweza yakatokea endapo mtoto hatakuwa na upendo kwa mzazi. Vile vile hii inapelekea wazazi kupata magonjwa mbalimbali. Hali ya huzuni, hali ya majuto imepelekea wazazi kuwa na magonjwa ya kutisha, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya vidonda vya tumbo, hizi asasi. Yaani imekuwa ni hatari. Lakini ni kitu nini? Kwamba mtoto amekosa kuonyesha upendo. Mtoto amekosa kuonyesha upendo kwa mzazi wake. Na kuna matokeo mengi kadha wa kadha. Sasa ushauri wangu ni nini kwa wewe mzazi? Kitu cha kwanza ni lazima utambue viashiria vya huyu mtoto kukosa upendo, kutokuwa na upendo, na ushughulikie hivyo viashiria. Inapotokea kwa nyumbani unaona kuna kitu ambacho ni kitu kidogo, katika hali ya kawaida utaona ni kitu kidogo, lakini kitakuwa kina maana kubwa nyakati zijazo usipokishughulikia. Kwa hiyo ushauri wangu kwako wewe mzazi, hakikisha unashughulikia mienendo ya mwanao. Pale unapoona mtoto anakuwa hana upendo, anafanya vitu fulani vinavyoonyesha kwamba huyu mtoto ndani mwake kweli hakuna upendo huyu. Hebu shughulikia. Shughulikia. Itakuwa na maana kubwa sana. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukashughulikia? Hebu jaribu kumtazama mtoto namna ambavyo anaenenda na kwa wenzake. Umetokea umekuja nyumbani, umeleta ndizi au umeleta machungwa, umemwambia bwana Mariam au John, tumia hiyo, ukimaliza umbakishie kaka yako yuko shule. Huyo John uliyemwachia hizo ndizi ukakuta kala zote. Sasa katika hali ya kawaida ni jambo dogo, lakini lina maana kubwa. Kwa hiyo shughulikia yale matendo, matukio ambayo unayaona sio ya kawaida, hata kama ni madogo, shughulikia. Hao watoto tulionao ni kwamba tu wameivaa ile miili ya utoto, lakini wana akili, wana uwezo wa kung'amua mambo. Kwa unapofika mahali ukawaeleza, ukamwambia bwana John au bwana Mage, ni kwamba kuna 1 2 3. Hebu hakikisha kwamba unapo kitu unachokileta unampatia na kaka yako, au unampatia na dada yako right, au unampatia na dada yako. Maana yake nini? Kwamba hii itamjengea taratibu ile hali ya kutokuwa na upendo inaenda inatoka akiwa mdogo. Akiwa mdogo inatoka taratibu. Sasa changamoto kubwa wazazi tumepita kwenye vipindi ambavyo utafutaji wa fedha umekuwa ni unatuchukua muda wetu. Tumekuwa busy sana. Mambo mengine yanatokea ni kama surprise, yani kumbe mtoto ashakuwa hivi, kumbe imeshakuwa hivi. Tumekuwa busy mno. Mungu amekupa huyo mtoto, amekuamini. Na huyo mtoto ni moja kati ya jukumu lako. Utatakiwa kutafuta fedha ndio, utatakiwa kuwa busy na mambo kadha wa kadha na huduma, lakini hakikisha unakuwa na muda na watoto, unakuwa na muda na familia yako. Wewe baba, pamoja na hali ya kutafuta fedha, hebu pata muda. Na wakati mwingine tunawaacha watoto na wadada kazi nyumbani, au tunawaacha watoto wanaenda shule, alafu unapokea taarifa ya mwanao. Unasema kwa kweli hapana, mimi mwanangu hawezi kufanya hivi. Unakataa nini sasa? Kwamba mwanangu hawezi kufanya hivi.
Yeye ndio kweli amefanya, yeye ndio ametukana ili tusi? Hapana, mwanangu hawezi kutukana namna hii. Wanamsingizia. Hapana, usikatae. Wewe cha kufanya, nenda fanya uchunguzi. Unapogundua kuna makosa, fanya uchunguzi. Na unapofanya uchunguzi, kuwa neutral. Kwa maana ya kwamba usimkubalie lakini usimkatalie mtu yule. Hebu jaribu kufanya uchunguzi, ukipata majawabu basi nenda ukashughulikie na yale majawabu. Ni kweli wakati mwingine anaweza akawa ni kweli kafanya hivyo. Unaona wanamuonea huyu dada wa kazi, nishamuona ana roho mbaya, onea mwanangu. Hapana, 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 hapana. Hawa watu wanakaa na watoto wetu. Kwa hiyo wanapoeleza mambo ya watoto wetu lazima tuwe na uzingativu. Tuwe na uzingativu. Alikuwepo mtumishi wa Mungu Eli, tunaelewa kilichompata. Alipokuwa anapokea taarifa za watoto wake akina Finiasi, hakuwa anazichukulia katika uzito ule. Kilichotokea tunaelewa. Finiasi na ndugu yake wote walikufa na Eli pia alikufa. Kwa hiyo Mungu anazingatia sana hali ya malezi ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo mtazamaji wangu, nikusihi sana, uwe bize ndio, lakini tafadhali kuwa bize na kuwa utazama watoto, mienendo ya watoto, kuwa bize na kupata taarifa za watoto. Anapotoka shule muulize, fuatilia kwa walimu. Wakati mwingine unamtuma mtoto, unampeleka mtoto shule, ni kama sasa umeipa shule ipambane naye tu sasa. Lakini hapana, tuna wajibu mkubwa sana kama wazazi, kama walezi kufuatilia maendeleo ya watoto ili tujue kama kuna viashiria vya mtoto kutokuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tufahamu kama kuna viashiria vya mtoto kutokuwa na upendo, tutambue mapema. Na tukishajua mapema, tunatengeneza utaratibu mzuri. Wakati mwingine unaweza ukawafundisha watoto upendo. Yaani unatengeneza matukio pale nyumbani, unakaa unafikiria, unamwomba Mungu anakusaidia, unatengeneza vitu pale vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza vikaashiria upendo. Inaweza ikawa ni kwamba bwana wewe fulani, John, ukitaka kufua nguo, fua nguo na fua na nguo za kaka yako. Hii ina maana kubwa sana. Au ukipata kitu pengine umeleta, unamwambia bwana mpelekee jirani, kama mna majirani pale, mpelekee mama fulani. Mpelekee na Malejina, hebu mpelekee kitu fulani. Unampatia huyo huyo mtoto mwenyewe anapeleka, anajua kumbe na baba naye anayo hii tabia, ana tabia ya kuwapenda watu, kuwa mtoaji, ana tabia ya kufanya vitu kwa watu. Mtoto anaelewa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hii itamjengea hali ya yeye kuwa na upendo, kwa sababu amekuona wewe mzazi una upendo wa dhati. Kwa hiyo hali ya kutokuwa na upendo itaondoka taratibu taratibu, hata kama imejengeka kwa namna fulani. Tengeneza vitaratibu au vitu vidogo vidogo. Watafiti wa mambo wanasema watoto huwa wana sponge mind. Yaani kwa maana kwamba ule ufahamu wao huwa ni kama sponge. Ukichukua sponge ukaweka, ukimwaga maziwa chini ukaweka sponge itafyonza. Ukimwaga maji chini ukaweka sponge itafyonza. Ukaenda kwenye tope ukaweka sponge itafyonza. Yaani yenyewe inafyonza chochote inachokutana nacho. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ikiwa tutatengeneza mazingira mazuri ya kimatendo, ya kimiundo pale nyumbani, hii inaweza ikamjenga mtoto akafyonza ile hali ya upendo kutoka kwa wazazi. Lakini vile vile tuwasaidie hawa watoto, tuwasaidie, tuwaombee. Jambo la mwisho kabisa ni maombi. Yaani tuwaombee watoto wetu. Watoto wetu hata kama ameharibika kwa kiwango fulani, watu wengine wanasema kuna stage fulani mtoto akishafika hawezi kugeuka. Hapana, yote yanawezekana kwa Mungu wetu. Mungu anaweza kufanya mageuzi. Mungu anaweza kugeuza moyo wa mtoto ukamwelekea mzazi. Amesema yeye mwenyewe katika Biblia kwamba atageuza moyo wa mtoto umwelekee mzazi. Mungu anaweza akageuza moyo wa mtoto kama ulikuwa na chuki, akageuza ile chuki ikawa upendo wa dhati na wa kweli. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7, tusome pamoja pale. Ayubu sura ile ya 14 mstari wa 7. Maneno ya Mungu ya ajabu sana yanaeleza. Ukisoma kitabu cha Ayubu, neno la Mungu linasema sura ya 14, mpenzi mtazamaji wangu, ule mstari wa 7 anasema hivi, anasema kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake Hayatakoma. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Hii maana yake nini? Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Hata kama mwanao amefika kwenye kipindi fulani unaona ni point of no return, yani sehemu ambayo huyu mwanangu hawezi kugeuka, lakini mimi nakwambia Mungu wetu tunayemwamini ni mwaminifu. Ikiwa tutamuomba kwa dhati kabisa, Mungu ni mwaminifu, atasimama pamoja na watoto wetu. Pata muda waombee, pata muda pia hawa watoto wafundishe hata kuomba wao binafsi, wajiombee. Kuna hali ambazo wanazikuta, wanakutana nazo, ikiwa watasimama pia wao kama wao, itawageuza. Mtazamaji wangu, mtoto atakapokuwa hana upendo, pengine amepitia mazingira kadha wa kadha, amekulia kwa shangazi, amekulia kwa baba mdogo, amekulia kwa bibi, amekuwa ni mtoto mwenye hali fulani, bado Mungu anaweza kufanya kitu. Bado Mungu anaweza kurekebisha. Hata kama shetani alikuwa amepanda shinikizo, amepanda shina la chuki ndani yake, Mungu anaweza kufanya. Mtumishi wa Mungu Yeremia anaambiwa ni amewekwa kama nabii ili aende akang'oe, akaharibu, ili kupanda na kujenga. Kwa sisi kama wazazi tumepewa pia mamlaka katika ulimwengu wa roho wa kujenga ufalme, wa kujenga upendo wa dhati kwa watoto wetu. Mungu wetu ni mwaminifu, atatusaidia. Kwa hiyo liko tumaini, liko tumaini. Mti utakapokuwa umekatwa utachipuka tena, utachipuka tena. Nikushukuru mpenzi mtazamaji wangu uliyenifuatilia kupitia kipindi chetu hiki cha malezi ya watoto kupitia televisheni yetu ya EAGT Sibuka TV. Mungu akubariki sana. Na wakati tunapoenda kuhitimisha, nitaenda kumshukuru Mungu baada ya hapo kwa maombi. Baada ya hapo tutaenda kuhitimisha. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako ya ajabu, kwa uradhi wa mapenzi yako Bwana umetupa kujifunza maneno haya. Mimi hapa studio, lakini pia na mzazi anayenisikiliza na mtoto anayenisikiliza, tunatamani badiliko. Maana yeye Bwana Yesu, sisi umetuweka kama vyombo ambavyo tutatakiwa kuleta mabadiliko kwa watoto wetu, kwa kizazi chetu, kwa kanisa, kwa taifa, kwa jamii nzima na hatimaye ulimwengu mzima. Mwokozi, tunahitaji neema yako. Roho Mtakatifu atuguse, awaguse wazazi wa kizazi hiki, awaguse wazazi wa nyakati hizi. E Bwana, tusaidie katika jina la Yesu. Iko hali ya watoto wetu kukosa upendo. Watoto wetu wamekuwa hawana upendo kwa wazazi, lakini na kwa jamii inayowazunguka. Lakini neno lako limesema liko tumaini, liko tumaini jingine tena ambalo mti uliokatwa unaweza kuchipuka tena. Mioyo yetu inakutumaini wewe Bwana, tunahitaji nguvu. Ninambariki Bwana mtazamaji wangu anayenifuatilia na huyu Bwana ambaye yuko katika mitandao ya kijamii anayetufuatilia. Bwana msaidie, tupe neema Bwana Yesu kama wazazi ya kuwalea watoto wetu katika njia ambayo hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Ninakubariki na kutukuza kwa kuwa ni mwema, ni mwaminifu. Penzi mtazamaji wangu, wakati naenda kuhitimisha, ninakushukuru sana toka ambapo ulifuatilia kipindi chetu cha kwanza, lakini pia na sehemu ya pili ya kipindi hiki. Ninatumaini katika mfululizo wa vipindi hivi viwili Mungu amesema na wewe, na kwa hakika iliko badiliko ambalo utaenda umelipata, lakini pia kuna matokeo chanya yataenda kutokea katika familia yako. Mungu akubariki sana. Namba zinapita hapo, namba yangu ukitaka mawasiliano kwa maana ya ushauri, lakini pia na kama unalo swali unaweza kuona namba zinapita hapo chini. Mungu wetu ni mwaminifu, atatusaidia. Kizazi hiki kinatutegemea sisi, kizazi hiki kinatutegemea sisi ili kiende mbele. Ubarikiwe, Mungu akubariki sana. Kwa heri.
EAGT.